Binti yangu amekuwa msikivu, namshukuru Mungu kwa ajili yake. Wakati amemaliza form 4 anaenda form 5, tulimpeleka St nini inaitwa ile? St Joseph. St Joseph ni shule ada yake nafikiri si milioni 6, si ngapi, si 7. Shule ya kabisa, shule yani kabisa. Na alipofaulu kwenda shule ya serikali, mimi nilionekana kama kituko kwenye familia. Na in fact kila mtu kwenye familia alikuja kinyume changu. Kila mtu, including hata dada zangu, kaka, wote walikuja kinyume changu na waliniita neno moja. Kaniambia we ni bahili sana. Na kuna mmoja alikuja kabisa akaniweka kikao. Akaniambia unachotaka kufanya sio sawa. Huyu mtoto anastahili aende the best school. Anatakiwa asome shule, apate sijui nini, sijui nini, nini, ni vitu gani, asome shule inayoeleweka. Nikamwambia mimi nimekusikia unachokisema, ila wewe hauna picha nilionayo kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto mimi sina shida yeye aende akakutane nao watu unaofikiria na hizo shule unazofikiria. Huyu mtoto mimi nataka akutane na watu ambao ni Watanzania. Akutane na Watanzania. Watanzania hawako pale. Pale kuna Watanzania waliojifanywa taifa lingine kwa namna fulani ya ufahamu. Hata lugha wanayoongea hawaongei Kiswahili, wanaongea yeah, you know, your dad, you know what hivyo. Nikamwambia no, huyu tangu darasa shule ya vidudu anasoma hizo shule. Haiwezekani mtu ambaye namtegemea aje awe kiongozi kwenye mambo mengi makubwa ninayoyaona mbele awe amesoma shule hizo afu afanye vitu vinavyoeleweka huko mbele. Haiwezekani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipoongea naye alinielewa. Nikamwambia Vanessa, mwanangu nakupenda mno, sishindi kulipa milioni 7, ila nataka uende kwenye shule ambayo nitalipa 150,000. Hivi umeelewa ninachosema? 150,000 ndio hela tuliyolipa kwenye shule kwa mwaka. Nilikuwa nalipa shilingi 75,000 kwa muhula, si ndio? Yaani hadi nikawa nasema hela si nilipe tu miaka yote. Nikamwambia Vanessa, nataka uende kwenye shule nitalipa 150,000. Sio kwa sababu sina, ila kuna watu nataka ukutane nao Vanessa. Kuna watu nataka uone. Kuna maisha nataka ukutane nayo. Na uyaishi kabisa hayo maisha yawe yako. Uone, uelewe ulimwengu. Utauelewa ulimwengu ukikutana na hao watu. Mpaka sasa hivi hujaelewa hata ulimwengu ni kitu gani. Aliniambia neno moja, "Daddy, niapie." Ndivyo alivyoniambia. Niambia daddy niapie. Nikamwambia nikuapie nini? Anasema niapie hutabadilisha mawazo. Nikamwambia sitabadilisha mawazo. Nimekuapia. Nikamwambia basi kama umeniapia mimi nitaenda. Nikampeleka kwenye ile shule. Ile nani ya kwanza, muhula wa kwanza ilikuwa shida kidogo. Ilikuwa shida na mama yake aliingia kabisa. Aliingia kabisa kwa sababu Vanessa alilalamika. Alilalamika mambo yalivyo magumu, maisha yalivyo magumu, lakini kikubwa alilalamika vile ambavyo wale watu wanamtreat. Kwa sababu ilikuwa inaonekana ni mtoto ambaye ameenda kwenye watu ambao sio klasi yake. Kwa hiyo wale nao wakawa wanatendi kama kumtenga. Mtoto wa tajiri, sijui nini, vitu kama hivyo. Alipokuja kulalamika kwa mama yake, mama yake alielewa hicho kitu. Na mama yake alileta hoja kwangu tumhamishe. Nikamwambia unasikia? Niliapia. Hata hama na hata hama atasoma hapo. Hicho anachotaka kukikimbia, hicho ndio nataka akishinde. Shida yake yeye ninayoiona hapo, hataki kujichanganya na wao. Na wao kwa sababu wameona hataki kujichanganya, kwa hiyo wamemtenga. Lazima atafute namna ya kujichanganya awe wao. Namshukuru Mungu. Form 6 ilipofika, kumbuka tulienda visiting, aliniambia maneno makubwa sana. Labda atazungumza hapa. Ila namshukuru Mungu kwa ajili ya Vanessa kunisikia na kuamini ndoto yangu kwamba kuna mahala tunatakiwa watoto wetu waone maisha kwenye upande wa pili. Hata kama unao uwezo, usikubali kwenda na watoto wako hivi, lazima uwaonyeshe na hivi na waione wazi wazi. Watakuwa raia bora kabisa kwenye nchi. Hizi shule zipo za serikali, ni nzuri, zimewekwa katika namna staili ya kuwafundisha watoto, hazijawekwa katika staili ya kuwanyanyasa watoto. Ila sisi wazazi tumetendi kama vile tunataka watoto wetu wawe ya hivyo. Kwa hiyo unataka uwapeleke kwenye zile shule ambazo wakiamka asubuhi wanafagiliwa bweni, si wanafanywaje, nguo wanafuliwa, si wanafanya, yani hayo ndio maisha unahisi mtoto ndio atakuwa bora. Mimi nakuhakikishia anakuwa ni mpumbavu kuliko wote. Anakuwa ni mtoto mjinga kuliko wote. Lakini akienda sehemu ambayo akiamka kwanza chai mkono, yani wanasema wanaita chai solo. Unajua ushawahi kula chai solo? Yaani mkono mmoja wanaitaga nini? Chai mkono mmoja. Yaani kitu cha kunywea chai unabidi ukitafute uwe nacho. Mchana unakutana na kile kile cha jana na cha juzi na juzi yake, ndio kile kile. Anakutana na hayo maisha, anakuwa mtu kabisa. Leo Vanessa mtu kabisa. Mtu kabisa. Smart. Upstairs yuko vizuri. Alikuwa anasoma masomo magumu, lakini anafanya vizuri. Mungu amembariki sana. Hayo ndio nilitaka kusema. Bariki.
Nimeona Kristo ndani mwangu ananiambia simama, sema neno. Haleluya. Hiki kitendo kwa kweli kimekuwa cha baraka sana kwa mzee wa Neema, mama wa Neema. Imetupa mfano moja mzuri sana wa upendo kwa watoto wetu. Utaweza kuona kwamba wengi tulio mababa hatuwajibiki vizuri kwa watoto wetu. Kwanza imetufundisha jinsi gani ambavyo inatakiwa umlee mtoto wako tangu pale anapoanza labda kindergarten mpaka anapofikia level ya PhD ikiwezekana. Unamlea namna gani? Unamchukulia namna gani? Inatakiwa umhendo namna gani? Mtoto wakati mwingine labda anaweza kuwa cock up, haeleweki, lakini sisi watu wa Neema tunatakiwa tufanye nini ili kumencourage yule mtoto wakati wote na kumwambia kwamba wewe ni wa baraka sana, wewe ni mtoto mwema sana, wewe ni mtoto mzuri sana.
Amina, amina, amina.
Lakini anaweza kuwa kwa hali ya kawaida watu wa nje wanaweza kusema yule mtoto yule sasa baba yao sio tajiri, yani anajifanya mambo ovyo ovyo tu. Lakini wewe mzazi jizidi kumtia moyo mwanao, atabadilika taratibu na atakuwa mtoto mzuri.
Amen.
Mfano ni mmoja hivi. Sisemi kwamba huyu Vanessa alikuwa hovyo, hapana. Nisema kuna katika familia zetu kuna watoto wa aina hiyo. Tuna waziri anasema basi sitakusomesha, sitafanyeje? Hapana. Ni kuwa encourage, kuatia moyo tokea mwanzo na hatimaye watafaulu.
Amen.
Na ninachofurahia mzee wa Neema ni kwamba kile kitendo kimenibariki sana sana. Ndio mimi ni wa baraka, lakini nimefanyika kuwa baraka zaidi.
Amen.
Kitendo cha mzee wa Neema kumtoa yule Vanessa kwenye zile international schools, kwamba aende kule akachanganyikane na wengine ili aweze kujua kwamba ye yupo Tanzania na ametokea Tarime.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wazazi wake wametokana na Tarime, na bibi yake babu yake ametokana na Tarime.
Amen. Amina.
Sasa kule atakwenda kuchanganyika na wale na atapata ujuzi, akili yake itakaa vizuri kwamba ninahitaji, kumbe mimi ni jumuiya ya Watanzania wote, sio jumuiya ya tajiri.
Amen.
Hiki ni kitendo kwa kweli cha kuigwa vizuri sana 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 sana, kwa sababu unaweza kuona kwamba Vanessa alipofika kule changamoto alivyoipata, lakini mama Neema akasema hapana, tumhamishe tumrudishe wapi? Huko kule kule. Mzee wa Neema akawa na msimamo ule ule kwamba hapana, hizo changamoto ndizo atakazomfundisha kwamba jinsi gani anavyostahili kuishi katika jumuiya, jamii ya Watanzania.
Amina.
Na kwa kweli amefaulu. Who knows, kesho na kesho kutwa anaweza kugombea mambo ya siasa, akawa kiongozi mmojawapo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Sasa atajuaje matatizo ya, au mbunge atajuaje matatizo ya Watanzania wengine ambayo anatakiwa yeye atekeleze ili kwamba Watanzania wengine waishi vizuri kama hajachanganyikana na wale?
Kwa hiyo atakapokuwa kiongozi, atakuwa kiongozi bora anayewajali wanyonge, watu wasio na kitu, watu wa aina mbalimbali katika uongozi wake kesho na kesho kutwa.
Amina.
Mzee wa Neema, hongera sana, umemjenga katika maadili mazuri sana. Na huyu anaweza kuwa mbunge siku moja, automatically waziri,
Amen. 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 Amen.
who knows. Kwa hiyo mzee wa Neema, hongera sana.
Kabisa.
Mimi nimezungumza hapa kwa niaba ya cabinet ya wazee, ingawaje hatukukaa tukaongea, lakini kaona kwamba anyway I have to raise this point at least.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo wewe ni baraka sana, mama baraka sana,
Amen.
Vanessa wa baraka sana, na ndugu wale wote ambao mpo katika uangalizi wa falme ya mzee wa Neema, ninyi ni wa baraka sana.
Amen. Amina, amina.
Mungu awabariki.